Hezekia aliugua sana, akawa katika hali ya kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi kaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Hezekia aliugua sana, akawa katika hali ya kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi kaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Tukushukuru Mungu wa mbinguni, usingekuwa upande wetu, mwovu shetani angetumaliza. Tumeuona mkono wako, kama vile Hezekia angeangamia kwa huruma zako, ukamrehemu. Twajifunza wewe ni Mungu wa rehema, upendo wako hauna kipimo. Tukushukuru Mungu wa mbinguni, usingekuwa upande wetu, mwovu shetani angetumaliza. Tumeuona mkono wako, kama vile Hezekia angeangamia kwa huruma zako, ukamrehemu. Twajifunza wewe ni Mungu wa rehema, upendo wako hauna kipimo. Hezekia kamlilia Mungu, Mungu akasikia maombi yake, pitia kwa nabii Isaya akapata ujumbe. Nimesikia kilio chake, siku zake zitapata ongezeka kiasi cha miaka 15. Hezekia kamlilia Mungu, Mungu akasikia maombi yake, pitia kwa nabii Isaya akapata ujumbe. Nimesikia kilio chake, siku zake zitapata ongezeka kiasi cha miaka 15. Tukushukuru Mungu wa mbinguni, usingekuwa upande wetu, mwovu shetani angetumaliza. Tumeuona mkono wako, kama vile Hezekia angeangamia kwa huruma zako, ukamrehemu. Twajifunza wewe ni Mungu wa rehema, upendo wako hauna kipimo. Tukushukuru Mungu wa mbinguni, usingekuwa upande wetu, mwovu shetani angetumaliza. Tumeuona mkono wako, kama vile Hezekia angeangamia kwa huruma zako, ukamrehemu. Twajifunza wewe ni Mungu wa rehema, upendo wako hauna kipimo. Tukushukuru Mungu wa mbinguni, usingekuwa upande wetu, mwovu shetani angetumaliza. Tumeuona mkono wako, kama vile Hezekia angeangamia kwa huruma zako, ukamrehemu. Twajifunza wewe ni Mungu wa rehema, upendo wako hauna kipimo. Tukushukuru Mungu wa mbinguni, usingekuwa upande wetu, mwovu shetani angetumaliza. Tumeuona mkono wako, kama vile Hezekia angeangamia kwa huruma zako, ukamrehemu. Twajifunza wewe ni Mungu wa rehema, upendo wako hauna kipimo.